Asante sana kwa nafasi. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia kuwa hai na pia kukutanika katika kongamano hili. Mimi ni mwalimu wa Kikristo. Mimi si Muislamu. Usije ukafikiria mimi ni Muislamu. Mimi si Muislamu kabisa. Mimi ni Mkristo. Na nimeweza kuhudhuria mkutano huu kwa sababu ni mkutano wa amani. Kama hakungekuwa na amani singeweza kuhudhuria. Lakini kwa sababu ni mkutano wa amani ndiyo maana nikahudhuria. Ninataka nisome maandiko mawili ndani ya Qur'ani na moja ndani ya Biblia, ili wale ambao wanatumia Qur'ani na wale wanatumia Biblia wajue ya kwamba vitabu hizo mbili hakuna kitabu ambacho kinaruhusu mwingine aweze kumuudhi mwenzake. Hebu kwanza nipe 14:12, kitabu ni cha Waibrania. Nitasoma hayo maandiko mawili alafu nitie dua, alafu mada itembee kati ya Wakristo na Waislamu. Ni akina nani wanashirikiana na majini? Maana Waislamu wengi hawajui kwamba dini yao inahusiana na majini. Waislamu wengi hawajui. Aya, soma hiyo inasemaje?
Naam. 12:14 kitabu cha Waebrania.
Hey,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na watu wote.
Kwa hivyo Biblia inafundisha watu wote tuwe na amani. Haijalishi wewe ni wa dini gani ama wewe ni wa kabila gani, lakini Biblia inasema tutafute amani. Kwa hivyo hata katika dini, katika vikao kama hivi viendelee kuwa vikao vya amani. Pia katika uchaguzi watu wachaguane na amani ibaki. Alafu katika Qur'ani 49 mstari wa 13 inasemaje?
49
13 kitabu cha Qur'ani Al-Farisi.
49:13.
Ndiyo.
Wacha nikamate na tatu.
Ndiyo.
Enyi watu,
Enyi watu,
kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyi
aha, ndiyo, ili mjuane, sio mkejeliane.
ili mjuane miongoni mwenu.
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani zote tumetoka katika Adam, na Qur'ani haijakubali kukejeliana, ni tujuane. Muislamu apewe, siwezi kuzuia damu yangu, maana wewe Muislamu una damu kama yangu. Si ati ya kwamba damu ya Waislamu ni ya yellow, yangu ndio ya red. Nyote ukikatwa unatoka damu kama mimi. Kwa hivyo basi watu wote tuwe na amani. Wacha tuombe, alafu ndio tuanze mada. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya alikufa kwa ajili ya dunia nzima, hata wakiwemo Waislamu hawa wako hapa Isiri. Tunapoendelea kupeleka ujumbe kwa hawa Waislamu wa Isiri, waubie moyo mpya woda. Anza kunihesabia muda. Anza kunihesabia muda. Leo mada ni majini. Hawa viumbe wanaitwa majini. Hawa ni viumbe ambao tunawajadili leo. Majini ni akina nani? Kulingana na uelewa wa Waislamu, majini ni akina nani? Kulingana na uelewa wa Kristo, majini ni akina nani? Kwanza ninaanza kuelezea kwa mujibu wa Biblia, alafu baadaye nitaelezea kwa mujibu wa Qur'ani. Biblia, Mungu aliumba viumbe vyote vikiwa viumbe vizuri. Kwa hivyo Mungu aliumba malaika. Kulingana na Waislamu hakuna malaika anaweza asi, lakini tutapambana baadaye, tawaonyesha malaika wengine wa Allah ambao waliasi.
Malaika walioasi ndio wanaitwa majini kwa sasa. Nao wale ambao walibaki wakafuata sheria za Mungu, hao ndio wanabaki kuitwa malaika wa Mungu. Lakini majini ni malaika wa shetani, shetani akiwa malaika wao mkubwa. Hivyo ndivyo tunavyoamini. Msomaji, hebu nipe 12:7 Ufunuo wa Yohana.
Nipo mwalimu. 12:7.
Ufunuo wa Yohana.
Inasema 12:7.
Ehe. Ufunuo wa Yohana.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake.
wakapigana na yule joka.
Twende.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ehe. Maliza. Nao hawakushinda. Maliza.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Ehe. Ndiyo. Na nani? Na malaika zake. Endelea.
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Maliza. Kumbe joka na malaika zake wakatupwa. Kwa hivyo walikuwa wanaishi mbinguni, lakini wakatupwa. Walipotupwa hapa duniani kwa sababu ya kuasi mbinguni, ndio wakaanza kuitwa majini ama mapepo wabaya. Msomaji, nipe kitabu cha Zaburi 104:4.
Nipo Zaburi 100
Hawa viumbe wabaya hawa ndio mumeanza kuwakaribisha misikitini. Sijui leo kama sikukuu ya leo mlikuwa nao ama mliwatenga, tutaona mbele. Soma hiyo inasemaje?
inasema, huwafanya malaika zake kuwa pepo
Ehe. Anawafanya malaika zake kuwa nini?
pepo.
Kwa hivyo malaika wa Mungu walioasi waligeuzwa wakawa mapepo wabaya. Sasa walipogeuzwa wakawa mapepo wabaya, walipokuja hapa duniani, hakuna mhubiri kutoka manabii wote waliotumwa na Mungu duniani, hakuna nabii amewahi kukaa na hawa viumbe ati anawaliganishia waokoke ama wakuwe wacha Mungu. Hakuna. Kwa nini? Yuda 1 mstari wa 6.
Kitabu cha Yuda,
1:6.
Yuda 1:6
1:6, kitabu kinaitwa Yuda.
inasema, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe,
Inasemaje? Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe.
lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kama vile
Kumbe Mungu malaika hao amewafunga, wamewekwa katika kifungo cha milele. Hao ni mapepo wabaya na hakuna siku watakuwa wacha Mungu. Waliasi na wakahukumiwa. Sasa Yesu alipokuja akasemaje? Mathayo 25:41. Hawa malaika wa shetani hawahubiriwi. Hawa malaika wa shetani wameshahukumiwa. Hata moto wa jehanamu ni wao, wanaitwa majini. Lakini Waislamu leo wanasema kuna majini wazuri. Huo ni uongo. Hakuna jini nzuri. Jini ni jini, yote ni shetani. Soma hiyo.
inasema, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Ndiyo. Safi. Ondokeni kwangu mlio laaniwa,
mwende katika moto wa milele
muende katika moto wa milele
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake,
aliyowekewa tayari Ibilisi na nani?
na malaika zake.
Kwa hivyo moto wa milele ni wa Ibilisi na malaika zake, ni wa shetani na majini, shetani na malaika zake. Huo ndio moto wa milele. Kama leo Waislamu mumeungana na majini hawa, mumeungana na majini hawa katika imani, mujue mnagojea jikoni. Hey, unajua kuna Wakristo wengine nao kwa sababu ya zile nyama zinachinjwa leo wanaenda kusilimu wakule nyama. Mimi najua na pilau zenye mnakula leo. Kuna wengine wamekuja ndio wakule, lakini hawajasilimu cha ukweli. Hawajasilimu cha ukweli, lakini wamekuja wakule nyama hiyo na mchele. Wakishamaliza hui, mtawaona kwa msikiti. Sasa kile ambacho ninasema ni hii ya kwamba hawa malaika walioasi wamewekewa moto wa jehanamu. Sasa Biblia inasemaje sasa kuhusu hawa majini na watu? Biblia inasemaje? Msomaji, Walawi 7:17.
Nipo. Walawi 7:17.
Ama 17:7.
7:17. Inasema 17 inasema ya kwamba
Inasemaje? Ndio. 7:17.
7:17.
17, 17:7.
Ndio hiyo 17:7.
Ndio hiyo.
Inasema ya kwamba 17:7 Wala hawatatoa tena sadaka zao
Inasemaje? Ndio. Mungu sasa ameanza makatazo sasa. Kukataza. Kukataza. Wala hawatatoa sadaka zao
kwa wale majini
kwa wale majini
ambao wafata ili wafanye uasherati nao.
Basi Mungu amekataza. Kama kuna watu walikuwa wanashirikiana na majini, wamekatazwa. Hiyo ni makatazo. Usije ukasikuja utoe andiko hiyo useme tunashirikiana na majini. Hiyo ni makatazo. Sasa Wakristo sasa na majini, Mungu anasemaje? Ndio maana mada ni kati ya Waislamu na Wakristo, nani wanashirikiana na majini? Hiyo ndio mada. Sasa kwanza Biblia inasema wamekatazwa. Majini wametajwa, sijakataa. Kwa Biblia yametajwa, lakini haijatajwa Wakristo washirikiane nao ima kwa ibada ama kwa sherehe yoyote. Mungu anasema amekataza. Msomaji, sasa nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20.
Nipo. Wakorintho wa kwanza 10:20.
10:20. Sasa tunahitajika tukuje kwa msikiti tuwatoe mapepo. Unajua mko naye, nilivya mjui. Sasa tunahitajika, ndio naona pepo yoyote ukitoa, unauliza unaitoaje? Abubakari. Unaitoaje?
Sharif.
Sharif. Hakuna jini naweza sema inaitwa Dasha. Soma andiko.
Inasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Sivyo. Vile vitu walikuwa wanatoa sadaka, walikuwa wanatoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani.
Mungu hapendi tushirikiane na nini?
Na mashetani.
Kwa nini?
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Bas, hiyo ni Biblia imekamilika. Wakristo wamekatazwa kushirikiana na mashetani. Sasa wacha niwaambie, unaona hapa Isiri ukiteremka hivi kuna mahali kunaitwa 9 Street. Pale kuna ile nyumba inaitwa Arafat. Hapo kwa hiyo barabara hiyo, hiyo yote ni vitabu ziko hapo, ukiingia kwa hizo makorido makorido vitabu. Kwa hivyo kwa Uislamu ni vitabu, si Qurani peke yake. Kwa Uislamu ni vitabu, kuna vitabu vya wanachuoni, kuna vitabu vya mashehe, kuna Qurani na kuna hadithi za Mtume. Kuna watu ambao, kuna viongozi wa Kiislamu walio na elimu ya majini. Sasa nataka unichukulie kitabu kidogo kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Ulimwengu wa Majini. Sasa Waislamu nyinyi na mashetani, sisi tunawaitaga mashetani, nyinyi mnawaita brothers. Nyinyi ni mabrother wao, lakini sisi tunawaita mashetani. Sasa naomba unipe ukurasa wa 32 hicho kitabu. Ndio naona hakuna siku utasikia jini nasema isome inataka Biblia ama nabii wake ni Yesu ama Suleimani ama Daudi. Hakuna. Majini nabii wao ni Muhammadi. Majini kitabu chao ni Qur'ani. Na majini nyumba yao ya ibada ni msikiti. Hakuna siku jini itaenda kwa kanisa, hakuna. Hakuna. Nitangojea tu huko sijui 2:12 Ufunuo. Tutapambana huko. Soma hiyo.
Inasema wasiokuwa Waislamu
Wasiokuwa Waislamu
huikashifu dini ya Kiislamu
huikashifu dini ya Kiislamu
kwa kudai kuwa ni dini ya majini.
Hata mimi saa hii nasema Uislamu ni dini ya majini. Ninasema hivyo hata saa hii. Uislamu ni dini ya majini, nasema mbele yenu. Naye kitabu kile kinasema wasiokuwa Waislamu wanakashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
Jibu, hatupingi.
Jibu sasa. Hata nyinyi msipinge. Hata kitabu kinasema hatupingi.
Kwani majini miongoni mwao wamo Waislamu.
Ndio. Majini miongoni mwao wamo nani?
Waislamu.
Wamo nani?
Waislamu.
Tuende.
Wala hawana kitabu kingine Qur'ani, mtume mwingine.
isipokuwa na hawana
ila Muhammadi.
Kulingana na Waislamu wako na manabii 124,000. Lakini manabii ambao mnajua majina yao ni manabii 25. Lakini majini nabii wao ni mmoja tu katika hao manabii, Muhammad peke yake. Hakuna nabii mwingine wa majini, Muhammad tu. Hakuna kitabu kingine cha majini, Qur'ani. Kwa hivyo kuna majini Waislamu kulingana na kile kitabu, kuna majini Waislamu. Kwa nini majini wawe Waislamu? Majini wanakuwaje Waislamu? Somaji, nisaidie Qur'ani 72 mstari wa kwanza.
Mwalimu, sema.
Majini wanakuwaje Waislamu? Sema.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, hivyo tumeiamini,
Ndio. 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 Kwa hivyo majini wakaamini Qur'ani.
wala
Walipoamini Qur'ani, nipe mstari wa 14.
nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini bas, majini wakasilimu, majini wakashahadia, wakatoa shahada, wakasilimu. Kwa hivyo majini waliposilimu wanaitwa Waislamu, wanaitwa Waislamu. Na nyinyi mko hapa mnaitwa Waislamu. Sasa nipe 49:10 Qur'ani. Sasa hata inawezekana vile mko hapa kwa mifuko yenu, inawezekana mko na majini,
49:10. Inasema
na kama hamuna, nyinyi si Waislamu. Soma hiyo.
kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, walisilimu,
Ndio. Ni nani? Na majini walisilimu, na hawa wamefanyaje?
ni Waislamu
Ni Waislamu. Na majini wakafanyaje?
wakasilimu,
Na Waislamu wote ni nini?
ni mandugu,
Kwa hivyo hawa Waislamu wa hapa na majini wanaitanaje?
brothers.
Sasa tunafanya hivi, majini ni madugu zenu. Sasa mimi nataka niulize, katika Qur'ani 40, katika Qur'ani 46:29,
46:29.
mtume wenu na leo namuuliza mtume wenu, kweli nimewawekelea hawa Waislamu ama ni kweli? Soma hiyo.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini,
Tulipokuletea kundi la nani? Muhammad aliletewa kundi la majini. Sasa sijui majini walienda kwa Muhammad wanakaaje? Maana majini wanaweza kaa kama nyoka, wanaweza kama punda, wanaweza kama gamia. Sasa sijui hawa majini wa Muhammad walienda kwa mtume, walienda kwa sura gani? Kama nyoka ama aje? Endelea.
Kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Unasikia? Majini walikuwa wanaenda kwa Muhammad kusikiliza Qur'ani. Hakuna majini wamewahi enda kusikiliza Zaburi. Hakuna majini walienda kusikiliza Torati. Hakuna majini wamewahi sikia Injili. Majini wanasikia Qur'ani peke yake. Ndio naona hii Qur'ani mnaweza somea mtu aharibike akili. Inaitwa Suratul Yasin. Kwa unajua hawajui? Sasa hawajui hawa. Sasa mwalimu wewe.
Na mwalimu,
Sasa naomba unipe commentary. Yaani inaitwa maelezo, sababu nusuru. Yaani yule aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya atupe tafsiri, tupe habari.
mtume kama alivyotumwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Kama lakini
Lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
maliza.
Tuna yakini tu kuwa alikuwa akikutana nao na kuwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za wanadamu.
Ndio mtume alikuwa anakaa na Waislamu. Waislamu hawajui kujibu, walikuwa wanashindwa na majini. Majini walikuwa wanajibu vizuri kuliko nyinyi. Alafu wakaambiwaje?
Waliposomea Suratul Rahmani katika zile aya fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yani basi ipi katika neema za Mola wenu mnayozikadhibisha?
Twende. Safi.
Basi mtume alipokuwa akifika kipindi hiki walikuwa wakisema Mola wetu, walikuwa wakisema Mola wetu tunashukuru.
Mtume. Safi.
Mtume akawatayarisha
Waislamu wa siku hizo si nyinyi. Nyinyi hata nilishajua nyinyi wapiga Muhammad. Mnatoa viatu kwa msikiti na Muhammad anavaa. Twende.
akawaambia ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini,
Akawaambiaje? Ate nani?
Ate nani?
Ndugu zenu wa kijini Walijibu jawabu nzuri waliposikia haya wa kijini.
Walifanyaje? Hey, kuliko ndugu zao Kwa hivyo Mtume Muhammad anasema Waislamu ni ndugu za nani?
Za majini.
Unaona, msikuja akasema Dasa alisema we, sio mimi, ni Korani. Sasa kuna kitu fulani ambaye kuna ujaja mmoja tu wa muhadhara. Mtu anaweza akaitwa shetani, mtu anaweza akaitwa shetani, lakini huyo mtu si jini. Kwa mfano, hebu nipe Yohana 6:70.
6:70, kitabu ni cha Yohana.
Hey, 6:70. Unajua mtu anaweza kaitwa shetani lakini si jini. Takuonyesha kwa nini mtu anaitwa shetani. Kwa Wakristo hakuna mahali kuna kuwa majini, lakini kwa Waislamu majini wako msikitini. Ndio naona mkimaliza kusali mnasema asalamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Wewe unafikiri mnasalimiaga nani? Si ni jini mnasalimia ile mlikuwa mnasali nayo hapo uyoni. Twende bwana, eh?
Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi 12, Mmoja wenu ni shetani.
Ndio. Yesu akawajibu, je, na mmoja wenu? Unaona, alimunena nani?
Alimunena Yuda.
Kumbe Yesu alimuita Yuda nani?
Shetani.
Unajua hapa ni ujaja wa Waislamu. Waislamu akija anasema, hey, Yesu alimuita Yuda shetani. Yesu alikuwa na shetani moja. Hata Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yako shetani. Si jini. Petro, Yuda hakuwa jini na Petro hakuwa jini. Ni kwa nini anaitwa shetani? Hebu nipe sura ya mwisho ya Qur'ani.
Sura ya mwisho, Suratul Nasi.
Suratul Nas.
Inasema hivi.
Suratul Nas, nipe commentary yake hapo chini nikuonyeshe. Hata saa hii inawezekana hapa kuna shetani hapa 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 hapa. Unaona?
Inasema
Kunawezekana. Kwa nini? Sikiliza nikuonyeshe kwa nini.
mwenye kutia wasiwasi,
Sikia, mwenye kutia wasiwasi,
mwenye kurejea nyuma
mwenye kurejea nyuma ni shetani.
ni shetani,
Endelea.
Ambaye kazi yake kutia wasiwasi katika nyoyo za watu, akawapoteza.
Hey, ni nini? Safi. Maliza.
Lakini wakati akipambana na mwenye imani ya nguvu au mwenye kuzinduka.
Hey. Hey. Safi. Unaona, yani mtu ambaye ana makosa makosa hivi namna hii, huyo anaitwa shetani. Ndio unaona Yuda aliitwa shetani, alikuwa anasaliti Yesu. Petro akaitwa shetani kwa sababu gani? Ya kusema Yesu hakufa, akaitwa shetani. Kwa hivyo si ati ya kwamba mtu akiitwa shetani amekuwa jini ama amekuwa ibilisi. Usije ukakuja kupitia kwa hizo njia. Mimi njia yangu yenye nimepita ni ya kwamba majini walisilimu, na majini wakisilimu wanaitwa Waislamu, na kwa sababu wanaitwa Waislamu wanaenda msikitini, majina yao na chakula. Kwa mfano leo mumekula pilau, mumekunywa kahawa, munakulaga ile, wacha hebu nipe ukurasa wa 32 ulimwengu wa majini. Tena majini wanapenda kahawa.
Ukurasa wa 30.
Unaona kahawa, unaona ukienda baada ile imeisha, unaona ukiteremka baada ile utapata wazee wa Kiislamu wamekaa hapo na kahawa. Hiyo ndio chakula ya majini.
Inasema miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujiita majina matukufu kama vile Sharifu, Sheikh,
Hiyo ndio chakula ya majini, eh? Ndio. Ehe. Jini wanaitwa Sharifu, Shehe, Wali, Ruhani.
Ruhani, mengine mengi mfano wa hayo.
Hey!
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu vile Madina.
Hey! Kama Hiyo tutamalizia kwa sababu muda wangu umeisha, tutaimalizia baadaye. Mimi nishaonyesha namna ambavyo Waislamu muko katika imani moja na majini. Sasa mimi naomba ipatikane andiko moja kwa Biblia, jini likabatizwa likakuwa Mkristo. Likipatikana hilo andiko, mimi leo naingia kwa msikiti. Afadhali nikae kwa msikiti nikulage pilau na tunachinja kubusi na tukae na majini. Lakini mimi kulingana na Biblia, majini ni viumbe wabaya na hawafai kushirikiana na watu. Watawasubueni, kujeni kwa Yesu awaokoe, awatoe kwa majini. Kama ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Unajua, sijui nitatafuta bao niandike mada, maana hawa Waislamu hata kukaa ndani ya mada imekuwa matatizo. Mada ya leo imekuwa hivi: kati ya Wakristo na Waislamu Ni akina nani wanashirikiana na majini? Mimi nilipotangulia nimetoa maandiko majini walisilimu na nikatoa dalili ndani ya Qur'ani ya kwamba Muhammad anasema ndugu zenu wa kijini. Sasa yeye wakati amekuja hajakataa hiyo. Yeye amekuja kukataa na mdomo, sisi hatushirikiani na majini. Hizo na hayo nayo yameandikwa hapo, tufute. Hayo maneno yameandikwa hapo, yako hapo na yamekauka. Sasa naomba nirudi, we nyamaza, kaa hapo. Tana sasa ile kitu ambayo nataka niangalie. Ametoa Nyakati wa Pili 18:18.
Nyakati wa Pili inasema hivi,
18:18. Akasema pale kuna jeshi la Mungu. Na akasema katika jeshi la Mungu kuna majini. Lakini hilo andiko halisemi hivyo. Yeye anasoma andiko anaongeza maneno yake. Utafikiria ni Biblia inasema na ni yeye. Kwanza amesema hata Biblia iliandikwa na shetani. Kuna mahali ametoa?
Hakuna.
Sasa mimi natoa Qur'ani iliandikwa na shetani, na tena nitatoa Qur'ani ilitolewa kwa wachawi. Ngoja nitatoa saa hii. Soma hiyo ehe.
Inasema Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndio. Mikaya akasema. Ndio.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Ehe. Maliza.
Jeshi lote la mbinguni.
Jeshi lake lote la mbinguni.
Wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Hey. Wale wamesimama upande wa kushoto.
Bwana akasema
Kidogo, upande wa kuume na upande wa kushoto. Ni akina nani wamesimama?
Jeshi la Bwana.
Kuna jini hapo?
Hakuna.
Aya, safi, tuende.
Inasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli?
Hey. Ehe.
Ili akwee Ramoti Gileadi?
Maliza.
Akaanguka.
Hey.
Basi huyo akasema, na huyu hivi, Akatokea pepo.
Huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Pep. Sasa haya shida yako. Shida yenu ni hiyo. Hiyo unajua mimi najua mko 20 na mko wengi. Na sasa huyu badala akae hapa atulie, nyamazeni. Wewe mnavyo. Sasa akatoka pepo. Sasa tunauliza huyu pepo alitoka wapi? Kwa sababu sikiliza. Hapa jeshi la Bwana, jeshi la Bwana. Akatokea pepo. Sasa tunauliza pepo anatokea wapi? Msomaji, nisaidie Ayubu 1 mstari wa 6.
Mwalimu, Ayubu 1:6.
Hakutoka katika jeshi la Mungu.
Inasema hivi Ayubu 1:6.
Ndio.
Inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda
Ehe. Ndio. Jidhihirisha mbele za Mungu.
mbele za Bwana.
Maliza.
Shetani naye akaenda kati yao.
Hey. Maliza.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Akamuulizaje? Unasikia? Kuna mahali ametoka. Si ati ya kwamba ako kwa jeshi la Mola. Umetoka wapi shetani? Ehe.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo shetani akamjibu Bwana.
akusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani.
Ndio. Kumbe alikuwa ametoka kuzunguka wapi?
Duniani.
Hakuwa katika jeshi la nani?
Bwana.
Ametoka kuzunguka wapi?
Duniani.
Watu hawa wapi hawa? Msomaji.
Mwalimu,
Sasa akakuja akasema Biblia imeandikwa na nani?
Na shetani.
Sasa nataka niwadhibitishie Qur'ani shetani ameandika. Qur'ani 2:97.
Sema.
Ndio.
Aliyekuwa ni adui ya Jibril.
Soma. Fika hapo usome. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
2:97.
Qur'ani imeandikwa na shetani kwa dalili. Wacha yeye anasema kwa mdomo. Soma hiyo.
Sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Aliyekuwa ni adui wa nani?
Wa Jibril.
Jibrili nani?
Malaika.
Ehe.
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Hey. Aliyekuwa nani?
Adui wa Jibril.
Ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani.
Adui wa nani?
Wa Jibril.
Ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani.
Adui wa Jibrili nani? Qur'ani 2:36.
Inasema.
Inasemaje?
Lakini shetani, Ibilisi, adui yao.
Hey. Hey. Kumbe adui ni nani?
Shetani.
Na aliyeteremsha Qur'ani ni nani?
Adui.
Na adui ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo Qur'ani ni ya nani?
Ya shetani.
Hiyo ni kitabu ya shetani. Sasa tunamuuliza Muhammad. Muhammad, hii Qur'ani ulitoa wapi? 74:24 Qur'ani.
74:24.
Nyinyi mnarusha mawe polisi. Twende brazi, twende.
Inasema hivi 74:24, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Maliza.
Na akasema, Hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi.
Na akasema hayakuwa haya. Na Muhammad alikuja na nini?
Qur'ani, Qur'ani,
Muhammad alikuja na nini? Hayakuwa haya aliyokuja nayo nani?
Muhammadi, ile ni uchawi, ile ni uchawi, uchawi, uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani,
Maliza. Hata ni nini? Kumbe Qurani ni nini? Qurani ni nini? Maliza. Wa kumbe Qurani imenukuliwa
wachawi wakubwa kabisa, wachawi wakubwa kabisa.
kwa Qurani 202. Ndio naona hata Waislamu ni wachawi hawa, unaona hapa.
Sasa waliofuata mashetani wakadai kuwa walikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Hey! Ndio. Ni nani? Ehe.
Suleimani hakukufuru, lakini mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wao tangu zamani.
Maliza. Hey! Twende. Hey! Ulio. Hey! Maliza.
Uchawi huo ulioteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta.
Hey! Na nani? Haruta na malaika wa Allah waliteremsha nini?
Uchawi
Kumbe uchawi umetoka kwa nani?
wa Allah, uchawi wawili, Maruta.
Allah ndiye ameteremsha nini? Kwa malaika wangapi? Haruta na piga fafanuzi yake hapo chini.
Inasema Suleimani aliyetajwa hapa, Nabii Suleimani, Wayahudi wanaitakidi kuwa Nabii Suleimani alipata utume kwa uchawi.
Ndio. Ni nabii. Maliza. Hey! Twende. Maliza.
Suleimani hakukufuru, bali
Hey! Bali. Rudia. Hey! Hey!
hawa wachawi
Wa
wa Kiislamu,
wachawi wa hiyo ni Qurani ya magazeti.
Kiislamu, hii ni Qur'ani, wa Kiislamu wachawi.
Wachawi wa, kwa hivyo Waislamu ndio wa. Unaona vile mmenyamaza? Mumesikia vile mmenyamaza hapo? Sasa akasema hawashirikiani na majini. Wacha niwaambie Waislamu wote wakiamka asubuhi lazima waigize mapua yao maji. Semeni ni uongo. Sasa nataka niwaonyeshe katika mapua yenu mnatawadha. Mnatawadha mapua na maji. Nauliza Muhammad, Waislamu wanatawadha mapua, wanatoa nini kwa mapua? Msomaji, chukua hadithi ya Mtume Bulughul Marami ukurasa wa 34.
Mwalimu, ukurasa wa 34
Yeye ndiye amerusha mawe polisi. Nilikuwa nimempeleka polepole akakuja akacheza rafu. Alicheza rafu. Mimi nilikuwa nimeenda vizuri nikafikiria atakuja hivyo.
inasema hadithi ya Abu Huraira
Ndio. Hadithi ya Abu Huraira.
radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoamka mmoja wenu usingizini,
Maliza. Anapoamka mmoja wenu wapi?
usingizini,
Kila Muislamu anapoamka wapi?
usingizini, basi aisafishe pua yake mara tatu,
Afanyeje? Aisafishe mapua yake mara ngapi?
mara tatu.
Kwa nini?
Kwa hakika, kwa hakika shetani analala katika tundu za pua yake
Kumbe mapua ya Waislamu ni godoro la nani?
ya shetani,
Mapua ya Waislamu ni godoro la nani?
ya shetani.
Sasa mnaongea nini wakati shetani analala kwa mapua yake? Wakristo wangapi wako hapa? Mkono juu namna hii. Tingiza mkono namna hiyo. Kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uislamu ni dini ya majini. Mwalimu tena huyu anakuja kukataa mwanachuoni. Anakuja kukataa mwanachuoni. Wewe una kitabu umeandika hata moja? Chukua hicho kitabu cha mwanachuoni unisomee vizuri kabisa, tupe habari.
Inasema miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo.
Ndio. Ehe. Safi. Sharifu, Shehe, Wali, Ruhani. Maliza.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Ida, Maka, Hadhrul Maut na miji mingine mfano wa hayo.
Hey. Ndio. Madina, Ida. Hey. Maliza. Hey.
Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa.
Hey. Vimefanyaje? Hey. Majini wanataka majini, kahawa ndio wanataka.
Na mara nyingi
Hey. Wanapenda.
majini hupenda Allahu akbar, Allahu akbar, adhana, adhana, adhana.
Hey. Wanapenda adhana. Wanapenda nini? Na Waislamu wanapenda nini? Nyinyi dini yenu ni ya majini.